Ah, shemeji.
Shemeji, karibu.
Ah, asante.
Karibu shemeji.
Nilijua tu nitakukuta mazingira haya, wewe unavyopenda upepo upepo.
Eh,
Kwako na kukimbia kule unakuja kutulia huku na baris.
ndio hivyo shemeji, mambo ya kupata upepo.
Eh?
Kaa vizuri basi, usikae chini.
Sawa. Sasa bwana shemeji, mimi nina shida moja.
Shida gani?
Kwanza nataka unitajie sababu tano muhimu za kufanya mwanamke ampende mwanamme.
Sababu tano?
Eh.
Kwa nini? Mbona umekuja na maswali makubwa namna hiyo? Una shida gani?
Kwa sababu shida yangu kubwa naona kama mke wangu hayuko serious na mimi,
Kwa nini?
ana vurugu vurugu tu.
Kama zipi? Nieleweshe ili nikusaidie.
Naweza si kama hivi niko huku.
Eh.
Nimetoka kule nimeacha balaa.
Balaa gani tena shemeji?
Anataka hela ya kusuka.
Sisi ni muhimu, hiyo jukumu lako mtekelezee.
Kuna kipindi nakosa.
Shemeji, muda unaokuja huku unatembea sunguko kazini unamtafutia hela mkeo.
Sasa leo si juma ngapi? Ijumaa.
Na ndio maana unahitaji sababu hizo tano.
Unitajie sababu tano kwamba nimfanyie nini yule mwanamke ili arizike.
Kwani wewe unafanya kwanza nini? Vitu gani unafanya
Ndio nakuuliza wewe mume wako anakufanyia vitu gani ambavyo unaona una enjoy?
mke wako? Kwanza unahitaji uwe karibu na mke wako.
Kuwa karibu.
Kuwa karibu na mke wako.
Yaani kuwa karibu naye vipi?
Unamjali, unampigia simu. Akiwa na shida unamtekelezea.
Hiyo sababu ya kwanza.
Ukienda kazini hata ukipata muda wa kula lunch unampigia hata simu. Unamjulia hali, unamuuliza mke wangu unaendeleaje huko nyumbani, watoto wanaendeleaje. Yaani vitu vingine vinaleta upendo, mambo yananyoka yanakaa sawa.
Sababu ya pili.
Da, shemeji.
Acha nisogee sogee.
Sasa nakueleweshaje afu unasogea shemeji yangu? Akinikuta hapa mkeo.
Mke wangu hana noma, wewe sogea huku, sogea huku.
Ah, shemeji.
Sogea huku tuendelee na story. Sababu ya pili.
Ya pili ndio kama hivyo, mkeo ana mahitaji yake. Kama hivyo kusuka, kwenda saluni, kuna nguo, kuna hata kanga, hata nguo ya ndani, hata chupi unamnunulia siku moja moja.
Aha.
Jitahidi shemeji, hata kama huna uwezo hivyo, inaleta upendo. Utaona hata mke wako ukimsogelea na kwa na hisia, ukimtekelezea mahitaji yake.
Anakuwa na hisia za nini? Kaa vizuri, kaa vizuri. Sogea hapa kwenye nguo.
Shemeji.
Sogea. Sogea, sogea, sogea.
Akinikuta rafiki yangu hapa si atanihisi vibaya.
Hana noma, sura ni pasomo.
Kingine
Mm.
pale unapokuwa chumbani unafanyaga nini?
Kwenye mambo yetu yale. Yale yale yale.
Unatakiwa hata unavyoonana naye ukitoka hata kazini unamletea kizawadi, hata kipipi, unamchumu, unambusu, unampa ile pipi kama zawadi. Yaani hata kama ni kitu mbali kingine na pipi unamletea,
Hayo ndo mahaba sasa.
utaona mambo yanavyoenda.
Kwa hiyo wewe mume wako unamfanyiaga nini kipindi kile ambacho sasa mko beneti huko ndani?
Mume wangu, yaani huko kwa mume wangu ulikofika huko ni hatari. Mume wangu ananipa moto moto na mwenye kidogo nakuwa na ile hamu, nikimwona tu mume wangu yani napata hisia.
Yule yule muni kicheni.
We, yule yule mume wangu muone kama alivyo, ni hatari,
Lakini
ana mambo mazuri.
mbona nilisikia kipindi fulani kwamba yule jamaa alienda South Africa wenzio wakamhanisi.
Ha, uongo. Watu wenye fitina zao na mapenzi yetu. Mume wangu ni mtu mzuri, ananipa vitu vizuri, ananitekelezea mahitaji yangu na nampenda.
Alafu unasikia kabisa kwamba wewe hapo una jinsia mbili.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Naomba nikukague.
Shemeji, huko umefika mbali. Akinikuta mume wangu hapa, nitakuwa sina ndoa tena.
Mimi nataka nikukague nione.
Huwezi kunikagua shemeji.
Kwa nini?
Hapana. Huwezi kunikagua. Mume wangu akinikuta ndoa yangu itavunjika.
Sawa. Kwani we mume wako huyu anaendaga ngapi kwa siku?
Mume wangu 7.
7.
Anaenda 7.
Hii. Na wewe unaridhika na ngapi?
Mimi mume wangu vyovyote tu unaenda naye. Hata 10 siku, hata akiweza kufika 10 sawa. Sina mpenda, ni mume wangu, tunafika popote.
Je, kama siku unaambiwa unibariki mimi unipe?
Oh, shemeji. Si umekuja nikupe maelekezo uwe ili na mke wako mwende sawa na nyie mfikie kama sisi tunavyoenda.
Hebu pandisha suruali, una mguu mzuri.
Ndio hivyo mume wangu ndo maana ananipenda. Mume wangu ananipenda.
Basi nipe na mimi nafasi kidogo.
Nafasi. Shemeji, rafiki yangu atanichukuliaje?
Rafiki yangu
Rafiki yangu atanichukuliaje?
yule si hanitekelezei.
Sina kupa maelekezo. Hapana.
Kwani wewe ukiangalia katika moyo wako wewe unipendi? Mbona kama tunafanana, kama tunapendana, kama macho yanagongana, tuna hisia fulani naona hapa mimi naona.
Kweli?
Hii mimi naye tunaendana. Yule muuni kaenda South Africa, wenzao wamemuhanisi yule. Mpaka atumie mkongo.
Mume wangu sijamuona akitumia hivyo vitu.
Anajipaka chooni, we hapo unakuwa uone, akija tu tunaona akija tu lina vimba vimba lina vimba vimba kapaka mkongo.
Au wewe unapaka wewe sasa hivyo vitu unavijuaje?
Si ananiambia yeye mwenyewe.
Hapana, mchawi mtu kumwambia mtu mchawi kama na yeye sio mchawi, basi mnakuwaga wote. Wote mnapaka.
Kwani kupaka na nani wewe unaona raha ipi? Yani ukipakiwa mkongo anapaka.
Mimi mume wangu hapaki, unapaka wewe. Unapaka wewe. Mume wangu hapaki.
Kwa wewe unitaki.
Hapana shemeji, naogopa rafiki yangu.
Da.
Naogopa rafiki yangu.
Lakini kunipenda unanipenda sema
Pemba.
Ah, mume wangu huyo, unamuona?
Pemba kafikaje hapo kwanza?
nilikuwa na shoka shoka mbuzi, na chunga mbuzi.
Kwanza mbona hapa distance kubwa sana wamekaa hapo akampaka.
Kuna mpaka, kuna mpaka.
Ulikuja muda mrefu eh?
Sana sana hichi kibiriti changu.
Hey.
Mume wangu.
Ana kichoendelea hapo.
Amna.
Ana kichoendelea.
Nimekumisi.
I sit.
Yaani kutoka tu kidogo, yani nahisi kama umetoka mwaka mzima.
Ah, niwese. Najua yeye.
Kweli.
Eh.
Ah, shemeji.
Tok tok tok. Unaambia huyo akaa zero distance. Tok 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 tok. Wako kashaanza mambo yake kauko. Ni uso. Masha maaba.
Nibusu na mimi.
Ah, mume wangu.
Mali kwa mali.
Tak.
Nibusu.
Sitaki sabako umu.
Nitakuweka mkwaju.
Toka.
Busu.
Mwa. Ah, shagumu kajiwe.
Sishakwambia mume wako watu walimharibu.
Uwe wako.
Ah, mume wangu mzuri, mume wangu mzuri sana, nitakuelezea.
Si umeona anapopiga mabusu wanaume? Wewe uone anatekenyeka huyo, unamwona?
Tuwe. Kwa sababu hujamwambia kama mesha zangu zipoje.
Mume wangu ni hatari, anafika hadi 7 nimemwambia.
Za Mkongo.
Hapana.
Sawa, sishuki kwenye gari.
7 za Mkongo.
Toka kwanza.
Sitoki.
Kwa hiyo wewe hutaki.
Tokeni nyinyi.
Toka Mpemba, tuongee na mume wangu.
Tokeni nyinyi, nendeni mkamalizane huko.
Nimemisi mume wangu kaja hapa sasa hivi.
Nakampe kitu toka.
Kapianeni huko, msipiane hapa sasa, huku mimi nachunga mbuzi.
Mashuka bosi. Ewe, sikimesema dede kile kinene kigali kile. Twende nikakushusha.
Tuondoke.
Tekana shuka kigali kashusha kigali cha mtoto.
Tuondoka na mume wangu.
Ino, tuondoke inuka inuka.
Mume wangu ninyanyue basi.
Ah, kunyanyua.
Ndio maana nakupendaga, unaninyanyua kweli?
Njoo. Wache wache wache, sio shik, sio shik. Twende twende huko huko.
Sijui nina ngoma.
Asante.
Naomba nipite vizuri hapa.
Kama na muda.
Sema udemu anasambwanda. Alafu lina katika lile jidemu ningelinani hapa ningelipiga swaga lile likanielewa.
Chafulia. Wale ipige nyoka. Toka zako. Wewe utamuelewa nani? Boya kweli. Twende nikakupa vitu.
Wewe kwanza si Makonde wewe.
Wewe huwezi vitu. Wewe unajua nyoka hivi. Kukata hivi unajua, nakukata hivi unajua. Watu tunapiga hivi mwanangu,
We
Twende mume wangu, unanichelewesha.
tunapiga hivi, tunapiga hivi. Pwa pwa pwa. Wewe huwezi boya.
Twende. Twende, unanichelewesha tena nawe.
ndio maana nikasema wewe umeharibiwa South Africa.
Ndio, maana kapiga show.